Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama katika dimba la Mkapa siku ya leo majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika. Hii ni mara baada ya Feisal Salum Feitoto, mwokozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kuweza kuiokoa klabu hiyo kutoka kuchukua alama moja mpaka kubeba alama tatu, kwa sababu ameweza kufunga goli katika dakika za mwisho, na goli hilo ndilo limeweza kuifanya Yanga kurejea kileleni na kuweza kushinda mbele ya Tanzania Prisons, ambapo kwa upande mwingine mechi ilikuwa ni ya kuvutia sana. Katika kipindi cha kwanza Yanga waliweza kuseti mipango, lakini bahati haikuwa kwao, huku Prisons nao wakijibu mapigo, lakini bahati haikuwa kwao. Na katika kipindi cha pili Prisons waliweza kuthubutu mpaka kugongesha mwamba wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini dakika 90 mwokozi Feisal Salum akaweza kuscore bao safi na kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuondoka na alama tatu na kuweza kurejea kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa sasa unaionyesha Young Africa ama Yanga Sports Club wakiwa wamecheza mechi 14, Yanga ameshinda mechi 11, amesare mechi 2, Yanga amepoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga goli 25 naye kuruhusu bao 8, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 17. Yanga ana alama 35 zinazomfanya kukaa kileleni mwa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na Simba Sports Club Wanalunyas wakiwa wamecheza mechi 15. Simba Sports Club ameshinda mechi 10, amesare mechi 4, Simba amepoteza mechi moja. Simba amefunga goli 31, yani Simba ndio timu ambayo imefunga mabao mengi kuliko timu yoyote ile katika ligi kuu ya NBC, huku wao wakiruhusu mabao 7, kwa maana kwamba Simba ndio timu ambayo imeruhusu goli chache pekee katika ligi kuu ya NBC, na Simba ana alama 34 katika mechi 15 za mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC ambazo wamecheza. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama iliyopo kati ya Yanga anayeongoza ligi pamoja na Simba ni alama moja, kwa sababu Yanga ana alama 35, Simba ana alama 34. Sasa ikumbukwe mchezo unaofuatia kwa upande wa Yanga Sports Club ni kwenda kumaliza mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, ambapo siku ya Jumatano watakwenda kucheza dhidi ya Namungo Football Club. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika na Yanga Sports Club kufanikiwa kuondoka na alama tatu mbele ya mchezo mgumu dhidi ya Tanzania Prisons kupitia Haji Sunday Manara Bugatti, mzee wa kukera, ameweza kuikera kweli kweli klabu ya soka ya Simba kwa wale ambao wanamfananisha Feisal Salum pamoja na mchezaji Clatous Chama, akimaanisha kwamba Feisal ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika daraja la juu kweli kweli. Manara ameweza kuposti matokeo ya Yanga kisha kwa chini akaandika alhamdulillah, hapa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata. Kisha akaandika hivi, was very tough game, lakini Feisal Salum kwa mara nyingine anaamua mechi, akimaanisha kwamba mechi ilikuwa ngumu lakini Feisal ndio hivyo ameweza kuiamua mechi hiyo. Akaendelea kusema hivi, halafu linatokea jitu lina UTI linaenda kumfananisha real player na wachezaji wanacheza maeneo ya wazi. Akaendelea kusema hivi, wabongo wengi hawajui football na wanapumbazwa na wachambuzi ambao wengi wao hawana wajualo kuhusu soka. Anaweza kucheza holding, attacking, playmaker na anaweza kuja kama namba 10. Huyu hakuna kiungo yote anayemsogelea nchi, kisha anafunga kila aina ya magoli. Fei, nisikilize mimi, hao wachezaji wao achfashli, wewe ni konyo nchi hii. NB mkinuna kaleni unga kuku nyie. Huyo ni Haji Sunday Manara akijaribu kufunguka maneno mazito mara baada ya Feitoto kushinda goli mbele ya mbele ya Tanzania Prisons. Sasa kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comment ka comment, kati ya Feisal na Chama nani ni kiungo kweli kweli? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.